Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
The monkeys in the jungle say thank you, Lord. Thank you, Lord. The monkeys in the jungle say thank you, Lord. Thank you, Lord. The monkeys in the jungle say thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for making me.
Kwamba wakae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yao. Lakini sasa kukaa nyumbani mwa Bwana ndo kunaanzia kwenye utoto huu. Wanakuja kanisani, wanajifunza, wanasoma mistari, wanacheza. Wanapokuwa wanakaa nyumbani mwa Bwana, lazima kuwe na mazingira yanayoendana na umri wao na rika lao, kuwafanya waweze kufurahia nyumbani mwa Bwana.
John 3, verse 16. For God loved the world so much that he gave his one and only Son, so that everyone who believes in him will not perish, but have eternal life.
Wow, our God loves everyone in the whole world so much that he made his son Jesus like a ginormous flashlight, so that anyone who stays close to him can always be protected from the dark. Oh, now that makes me feel safe.
Na hiyo ndio lilikuwa wazo ambalo Mungu aliweka ndani mwangu kwamba kanisani pawe mahali pa watoto kukimbilia, wamkimbilie Mungu, wakimbilie nyumbani mwa Bwana. Wasipende kwenda kwenye video kule mitaani, kwenda wapi. Wakikumbuka uzuri wa Yesu na uzuri wa mazingira ya kanisani, watamani kuja kanisani. Kwa sababu wao ni tofauti na sisi, tunaweza tusiangalie mazingira, sisi tukamfuata Yesu mwenyewe. Lakini wao hawajafikia upeo wa kuweza kumjua hata Yesu ni nani. Kwa hiyo ili wamjue Yesu, wanamjua Yesu kwanza kwa mazingira. Aina ya mazingira wanaoyaona, wanaokulia nayo, ndio yanaanza kumtambulisha Yesu taratibu mpaka wanakuwa watu wazima.
Hallelujah, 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 praise ye the Lord. Hallelujah, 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 praise ye the Lord.
Je, wataka kujua ni kwa nini ndoa nyingi za sasa ni ndoa za bando la muda mfupi linaloisha haraka? Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi pamoja na kanisa zima la WCC wanayo furaha kukukaribisha katika ibada ya ndoa na familia. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi atafundisha vitu vitano vinavyorefusha urefu wa uhai wa ndoa. Ni Jumapili ya Oktoba tarehe 21, 2018 katika kanisa la WCC Africana Mbezi Beach, jirani na kituo cha daladala cha Rafia. Na hapo utaliona bango lenye picha ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi litakuelekeza. Muda ni kuanzia saa 1:30 hadi saa 4 ibada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 7 mchana ibada ya pili. Waweza kutupigia 0713 18 39 39. Watu wa Mungu, mabibi na mabwana, mnakaribishwa.
Nguvu ya maneno katika kujenga au kubomoa. Nguvu ya maneno katika kujenga au kubomoa. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6. Wakolosai 4:6, maandiko yanasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yaliyokolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Wakolosai 4:6. Kuna mambo kama matatu hivi kwenye hilo andiko nataka uyaandike. La kwanza, maneno yoyote unayoyaongea, kwanza hakikisha yanatoka yakiwa na neema. Rudia tena, maneno yoyote unayoyaongea, kwanza hakikisha yanatoka yakiwa na neema.
Na nimeandika neema ni mtu kupata upendeleo ambao hakustahili. Kwa hiyo kabla hujaongea neno, hakikisha neno unaoliongea linatoka likiwa na neema. Maana yake ni kwamba kuna mtu anaweza akakwambia jambo au kitu fulani, ukamwandalia mzinga wa jibu, yani ukimporomoshea kombola moja tu, kimya, analala flat. Sasa maandiko yanasema kabla hujaachia hilo kombola, weka neema. Neema maana yake ni kwamba ni upendeleo ambao anapewa mtu ambaye hakustahili, yani hakustahili kupewa jibu zuri, ila kwa sababu ya hiyo neema unaamua kulichukua lile kombola, unalirudisha, alafu unalibadilisha, unamletea neno lingine zuri ambalo ndani unasema bahati yako namjua Mungu. Kama ingekuwa sio kumjua Mungu, kombola ambalo lilikuwa linashuka ni la kukulaza na kukuacha flat, ila kwa sababu ya Mungu ndio maana nimemjibu namna hii. Au wakati mwingine unasikiliza kabisa, unaona hili jibu nikilitoa vurugu itakayotokea hapa, unaamua tu kunyamaza. Yaani sio kwamba huna la kujibu, ila tu umeshapima ukaona hii situation kama nikiliachia hili neno tutafikishana kwa balozi na balozi atashindwa, tutaenda serikali za mitaa watashindwa, polisi wenyewe watainua mikono. Unaamua tu kunyamaza. Siku moja kulikuwa na mtu mmoja anasafiri. Sasa akawa yuko ndani ya basi stendi, anangoja basi liondoke. Sasa pale chini kulikuwa na mtu mwingine tena anauzauza vitu, hao wafanya biashara wadogo wadogo, yuko chini stendi pale. Sasa yule wa kwenye basi amekaa kwenye dirisha anachungulia chini, akawa anamuona yule muuzaji, akamuuliza swali na akasema namna hii, he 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 bana, saa ngapi saa hizi? Yule jamaa aliyoko pale chini akamwangalia, afu akumjibu. Yule kwenye gari akauliza tena, sasa si za hizo? Yule aliyeko pale chini akamwangalia, hakumjibu. Akarudia mara ya tatu kwenye gari, mwenye gari akasema, na kuongelesha wewe hapo, hii ina maana hunisikia au unaita zalau? Yule bwana pale chini akujibu. Yule aliyeko kwenye gari alikasirika sana, akaanza kumtukana yule aliyeko pale chini. Unafikiri mimi niliomba? Na yule wa pale chini akamwangalia, akujibu. Halafu baada ya dakika chache muda wa basi kuondoka ukawa umefika, basi lile likaondoka. Sasa jirani aliyekuwa pale chini hakupendezwa na hicho kitendo, akamuuliza yule muuzaji, yule mfanyabiashara, bwana, mbona ndugu yako yule unaona kabisa ana matatizo, kakuuliza kitu kidogo, halafu kweli unamnyamazia, unamkaushia, hutaki kumjibu kitu chochote. Wewe unafikiri alipenda kuwa vile? Kwa nini hata ukutoa jibu lolote la kumwambia? Amekuuliza tu saa ngapi? Kwani kumwambia saa hizi kulikuwa saa fulani, kulikuwa na tatizo gani? Ndipo sasa yule aliyeko pale chini akaongea, akasema, kama ni nge mjibu hapa pange chimbika.
Aliyeko pale chini walikuwa wajuani, lakini alipata akili akasema, huyu ndo kashaongea hivyo, nikimjibu tu tafsiri itakayokwenda kwake ni kwamba mimi namuigiliza kwa sababu ya udhaifu wake, na ugomvi ungekuwa mkubwa sana, kwa sababu kadi anavyoongea na mimi nikimjibu hata amini. Hata nikimjibu vizuri kwamba hata mimi ni tatizo kama lako, unadhani ataamini? Bado atajua unamuigiliza tu. Hiyo ndio sababu nasema kuna wakati maneno kabla hujayaachia, kuna mengine ukiyaona kabisa ili likitoka halitaenda kujenga, litaenda kubomoa. Kwa nia nzuri tu. It is better to keep quiet than to distract. Ni afadhali unyamaze. Biblia inasema hata mpumbavu akinyamaza kimya huhesabika kuwa ana hekima. Hakikisha maneno unayotoka yatoke yakiwa na neema. Kama neno halina neema usilitoe, kwa sababu maneno yasiyo na neema yataleta uharibifu. Lidhibiti. Na jambo la pili katika hiyo namba 1 anasema maneno unayotoa lazima yatoke yakiwa na ladha na sio miiba. Maandiko yanasema yakikolea munyu. Munyu ni chumvi. Hakuna mtu anayependa kula chakula ambacho hakina chumvi. Chakula ambacho hakina chumvi hakina ladha. Maneno tunayotoa lazima yatoke yakiwa na ladha kwa mlaji ambaye ndo msikilizaji. Anapoyasikia ajisikie kusaidika, asijisikie kuumia, asijisikie kubamizwa, asijisikie moyoni mwake wala kwa nje, asijione kama ameumizwa. Maneno yatoke yakiwa na ladha. Salt. Salted words. Maandiko yanasema yaliyokolea munyu.
Je, wataka kujua ni kwa nini ndoa nyingi za sasa ni ndoa za bando la muda mfupi linaloisha haraka? Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI pamoja na kanisa zima la WCC wanayo furaha kukukaribisha katika ibada ya ndoa na familia. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI atafundisha vitu vitano vinavyorefusha urefu wa uhai wa ndoa.
Lakini mtu atakayefanikiwa ni yule ambaye yupo tayari kusikia sio tu maeneo yake ya nguvu, bali pia maeneo ya udhaifu wake. Mtu ambaye atafanikiwa katika maisha yake, katika ndoa yake, ni yule ambaye yuko tayari kusikia pia weakness zake, wapi ambako hawezi. Kwa hiyo usikatae feedback mbaya.
Ni Jumapili ya Oktoba tarehe 21, 2018 katika kanisa la WCC Africana Mbezi Beach, jirani na kituo cha daladala cha Rafia. Na hapo utaliona bango lenye picha ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI litakuelekeza. Muda ni kuanzia saa 1:30 hadi saa 4 ibada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 7 mchana ibada ya pili. Waweza kutupigia 0713 18 39 39. Watu wa Mungu, mabibi na mabwana, mnakaribishwa.
Kabla hujatoka katika dunia hii, usimdharau mtu yeyote. Hata yule mtu ambaye unaona kabisa huyu hana msaada wowote kwangu, useless, atanisaidia nini? Usimdharau. Wamama, Wamama mnanyanyasa sana wafanyakazi wa ndani, mnawaonea sana. Kaujira kenyewe kadogo, mishahara yenyewe hamlipi. Kuna wafanyakazi hamwalipi mishahara yao. Akidai mshahara wake ushakuwa mkali. Mshahara wa nini? Mimi sinakulisha wewe, humu ndani si unakula, si unalala? Kwani kabla hujamchukua alikuwa hali? Ndo ameanza kula kwa mara ya kwanza baada ya kuanza kufanya kazi kwako. Umemkuta anakula toka amezaliwa. Umemkuta analala, alikuwa halali juu ya miti. Usimnyanyase na chakula chako, eti mimi nakulisha, mimi nakulaza. Huyo binti amekuwa anakula toka amezaliwa, amekuwa analala toka amezaliwa, wala hajaanza kuja kulala kwako. In fact kwako ndo kwanza hapatagi hata usingizi, bora na kule kwao kijijini. Usimnyanyase kwa sababu tu ni msichana, atanisaidia nini? Afu wa mama, shetani huwa anawafunga macho, you don't see the fact. Niliwahi fundisha siku moja kwenye kitabu changu kimoja cha malezi mwafaka, nimeandika house girl ni mzazi wa tatu. Kwa taarifa yako, house girl ni mzazi wa ngapi? Wa tatu. Kwa sababu baba ndio mzazi wa kwanza, mama mzazi wa pili. Ninyi wote mnaondoka, mnaacha watoto wenu mikononi mwa house girl. Huyo ambaye umetoka kumwagia maji ya ukoko, umetoka kumtukana, wengine anamtemea mpaka na makohozi, alafu anamwagia na mimaji, alafu anamwambia mtoto huyo nikute umemlisha maziwa yale kwenye friji, mchemshie saa 6, ikifika saa 8 mkaangie yai, ikifika saa 10 mkamulie juisi, ikifika saa 12 sausage zile. Unamwachia maagizo yote hayo mazuri ukiwa umetoka kummwagia maji. Anakuangalia, anasema katika watu wasio na akili wewe ndo namba 1. Yaani unanimwagia maukoko, unanimwagia makolokolo haya, alafu eti nikutunzie mwanao. Kwa hiyo ukifunga tu geti, ikifika ile saa 4 uliosema ratiba ya maziwa, house girl kwa raha zake anaenda kwenye friji, anatoa yale maziwa ambayo ndio umemwekea bili mwanao, anajichemshia, anakunywa. Yale mayai uliyosema mtoto ya kienyeji akaangiwe, awekewe na hoho na karoti na nini, house girl anafanya hivyo hivyo kama ulivyoagiza, anakaanga, anaweka na karoti na hoho, ila mdomoni mwa mwanao alitapita, analila lote mwenyewe. Sausage ulizoziacha mtoto apikiwe zinachemshwa, zinakaangwa, sisi zinafanya nini, house girl anakula. Wako wazazi wakirudi jioni, eti house girl haruhusiwi kula mezani, akale makoko maukoko nje, haruhusiwi hata kula chakula kizuri. Alafu mpikaji mwenyewe house girl, ila anatakiwa ale maukoko na sio chakula. Be clever. We kabla hujaja atapakua posheni yake, wali wake mzuri, mboga yake safi, atajilia kachakula chake vizuri, alafu anakuja anawaachia cha kwenu. Wakati huo unampampa maukoko yale nini na nini, alishashiba zamani. Zamani. Wakati huo unaleta maukoko yeye anakusanifu tu. Anasema bora mimi la saba kuliko huyu anajiita msomi. Nenda usomi gani sasa hapo? Mimi na yeye hapa nani ana akili? Alafu nataka mjue hivi wa mama. Wanasaikolojia wanasema hasira za mtu kama house girl hata siku moja haziwezi kuja kwako. Ukigombana na house girl hawezi kukutukana, hawezi kukupiga kibao, hawezi kukurudia. Hamna siku mtashikana na house girl kugombana hivi. Lakini wanasema hasira zote za house girl zinaenda wapi? Kwa mtoto. Kwa hiyo ukimwacha umemwagia mimaji, umempiga vibao, umefanya nini, hawezi kukurudishia. Kuna mahali atakapokwenda kulipa kisasi. Na siku ingine ni kwa watoto. Watoto watapigwa, Watoto watabamizwa, watafanyiwa vitendo vya kikatili na wanaapishwa. Unajua, ngoja niwaambie wazazi hamjui, mtoto mdogo mishipa yake haijakomaa. Yaani kuna mshipa mtoto anakuwa hana katika brain ambao wewe mtu mzima unao. Kwa mfano mtu mzima, wewe mtu akikutishia, Petro, mtu akikutishia, yani kuna mshipa ambao unakulinda, unasema simbabaishe bwana, fanya kama unataka kufanya, nenda kashtaki popote. Huo ni mshipa ambao tayari umekomaa kwa mtoto, hana huo. Kwa hiyo watoto wadogo hawana huo mshipa wa kuweka hiyo boda ya kusema hiki ni kitisho, hiki sio kitisho. Kwa hiyo mtoto yoyote mdogo akitishiwa, kile kitisho kinaenda through, kinaenda moja kwa moja, hakina boda ya kuzuia kwamba hapa natishiwa tu hawezi kufanya kitu. Anaamini kabisa, ukisema tu na waua wazazi wako. Mtoto hatasema kwa sababu anajua siku akisema wazazi wake watakufa. Mtoto anaambiwa ukisema tu na kuchinja, unakiona kisu hichi na kuchinja. Kweli kabisa, mtoto hatasema hata ukimuuliza, kwa sababu kwake kwenye brain hakuna ule mshipa unaomwambia kwamba we sema tu hawezi kukuchinja. Hiyo hana. Kwa unakuta watoto wengi hata wakiteswa na anaambiwa nikikusikia unamwambia mama yako wewe, nikikusikia unamwambia mama yako, naona lile shimo la takataka pale na kuchimbia chini na kufikia humo, nikusikia umemwambia mama yako, basi yule mtoto hawezi kusema kabisa. Ndio maana ninashauri ya kwamba maneno tunayoyaongea kwa wafanyakazi wetu, hata kama tunawaona hawana msaada wowote leo, atanisaidia nini au Sigela atanisaidia nini katika maisha yangu? Nataka nikwambie ana msaada mkubwa sana katika maisha yako, kwa sababu amebeba maisha ya watoto wako. Au Sigela amebeba maisha ya familia. Mtu mmoja alikuwa anasema, sio mtu mmoja huyo Sigela mwenyewe alikuwa anasema, alikuwa anatoa ushuhuda jinsi ambavyo huyo mama alikuwa anamnyanyasa, anamtesa, yeye anakula tu maukoko ukoko, makorokoro, vyakula vizuri wanakula wenyewe. Yeye hali vyakula vizuri kabisa. Ikipikwa kuku, haruhusiwi kula kuku. Achemshe kama ni matembele au ni nini, lakini sio ale kuku. Sasa akawa ameshajua, sasa nyinyi si ndio wajanja. Kwa hiyo ilikuwa akipika chakula anaenda kwenye pale bafuni, kuna mimaji ile michafu inayotoka bafuni kwenda chooni. Ukimwambia sijui pika wali, anaenda anachota hiyo mimaji, ndo anakuja kupikia wali. Unamwachia, unamwambia pika kuku, anaenda anachota maji ya kupikia kuku, ndo hayo hayo mnayooga, anapita chooni, yeye anayasubiria kule mwisho, anayakinga. Sasa kila siku watu walikuwa wakila vyakula matumbo, wanaendesha nini nini, hawajui siri. Familia nzima kila siku ni kuendesha, kila siku wengine wanatoka mabaka mabaka, wanaenda kwa daktari, daktari sasa kuna allergy fulani, wanajaribu kutafuta hii ni allergy ya nini? Maana anaenda akipika ule wali, anaenda kabisa, wakati mwingine anachukua nani cha mtoto kwenye poti kabisa, sema sasa natakaga chakula kizuri na ladha, na wawekea na hii sijui ndo Royco sijui ndo nini, weka humo. Ukila unaona watu wanatoka mabaka mabaka, wanakuwa kama kobla sio kobla nini jamani hii. Sasa hospitali wanajaribu kutafuta ni allergy ya nini, wanawaambia jaribuni acha kula hiki, wanaacha kula hiki, acha kula hiki, bado tu. Kumbe sio allergy ya mchele wala ya mafuta wala ya nini, ni allergy ya kale kamzigo kanachanganywa. Maneno mabaya, hata kama una uwezo hawezi kukufanya kitu, lakini kuna siku utahitaji msaada wake huyo huyo. Na hata sio lazima mpaka uje ukahitaji kule, hata hapo hapo nyumbani tu. Jifunze kuongea na watu vizuri, jifunze kutoa maneno mazuri. Wafanyakazi wakikosea, waite, waonye kwa hekima, kwa maneno ya busara. Wafanye kama sehemu ya familia. Usiwabague, usiwafanye wao kuwa ni watumwa. Hawastahili kukanyaga huku, hawastahili kushika hiki, hawastahili kula hiki. Wape mshahara wao Pale inapohitajika, kila wanapohitajika mshahara wao walipe. Usiseme na wawekea, wewe sio benki. Kama kuweka, wape wenyewe wakaweke wapi? Benki. Unalimbikiza, unalimbikiza, siku anataka mshahara wake ishafika mpaka milioni na kuilipa uwezi. Kwa hiyo unamtafutia kakosa kamoja tu akosee, ehe, na mshahara wako sikulipi. Kama ndo hivyo sasa, nakwambiaje, hata zile hela nakwambia nimefuta, upate hata senti. Kumbe ndo ulikuwa mkakati wako. Hiyo ni laana. Zungumza maneno mazuri. Maneno mazuri yanabariki. Maneno mazuri ni asali. Maneno mazuri ni afya. Maneno mazuri ni uzima. Naam, mtazamaji wangu, ubarikiwe sana kwa kutazama kipindi hiki. Kama ambavyo umelisikiliza somo ambalo tumekuletea leo, nguvu ya maneno yanavyoweza kujenga au kubomoa. Maneno unayoyazungumza ni muhimu sana. Jifunze kuchuja maneno kabla hujayaachia. Usitoe maneno ukayaruhusu yakatoka nje, maneno yatakayo kwenda kujeruhi watu, yatakayo kwenda kuumiza mioyo ya watu, yatakayo kwenda kuchonganisha na kuleta tafaruku katika jamii. Jifunze kuzungumza maneno mazuri yenye ladha yatakayojenga na kufanikisha. Somo hili linaendelea. Kwa sababu tu ya muda, unaweza ukatembelea katika channel yetu ya YouTube, kliki MITIMINGI Online TV, utaweza kuona mambo mengi, mafundisho mengi ambayo nimefundisha katika channel hiyo. Lakini pia umeona sehemu ya ibada ya watoto, jinsi ambavyo tunawapenda watoto, tunataka kuwabariki. Inawezekana na wewe ukawa na vitu mbalimbali ambavyo unatamani na wewe uweze kuwabariki watoto. Tunakukaribisha. Hawa ni watoto wetu, ni watoto wa Tanzania wenzetu. Tunataka wakija kanisani wakae katika mazingira mazuri watakaoyafurahia na kuyapenda. Na wewe pia unakaribishwa. Lakini mwisho kabisa tunakuachia nafasi ya kutoa sadaka yako kwa ajili ya kuimarisha kipindi hiki kiweze kukurudia tena wakati ujao. Namba za sadaka ziko hapo, toa sadaka yako na Mungu atakubariki sana. Mwisho kabisa usisahau, hapa ndio WCC Warehouse Christian Center, gala la chakula cha uzima. Kila siku ya Jumapili saa 1 kamili ibada ya kwanza na saa 4 kamili ibada ya pili hapa Mbezi Beach katika kituo cha Rafia. Utaliona bango tulinakuelekeza mpaka utafika hapa kanisani. Karibu sana na Mungu akubariki sana.
Je, wataka kujua ni kwa nini ndoa nyingi za sasa ni ndoa za bando la muda mfupi linaloisha haraka? Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI pamoja na kanisa zima la WCC wanayo furaha kukukaribisha katika ibada ya ndoa na familia. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI atafundisha vitu vitano vinavyorefusha urefu wa uhai wa ndoa.
Lakini mtu atakayefanikiwa ni yule ambaye yupo tayari kusikia sio tu maeneo yake ya nguvu, bali pia maeneo ya udhaifu wake. Mtu ambaye atafanikiwa katika maisha yake, katika ndoa yake, ni yule ambaye yuko tayari kusikia pia weakness zake, wapi ambako hawezi. Kwa hiyo usikatae feedback mbaya.
Ni Jumapili ya Oktoba tarehe 21, 2018 katika kanisa la WCC Africana Mbezi Beach, jirani na kituo cha daladala cha Rafia. Na hapo utaliona bango lenye picha ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI litakuelekeza. Muda ni kuanzia saa 1:30 hadi saa 4 ibada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 7 mchana ibada ya pili. Waweza kutupigia 0713 18 39 39. Watu wa Mungu, mabibi na mabwana, mnakaribishwa. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.